Siku unaonaje leo?
Mume wangu,
Ndiyo mke wangu.
kwani umesahau kama mke wako mimi ni mtu wa makeup?
Najua mke wangu.
Hivyo hata nikiwa stoki napenda kupaka makeup.
Ni kweli.
Kipenzi, mbona kama uko sawa? Kila tukikutana hauwezi kufanya chochote.
Mary, nashindwa hata kuelewa nianzie wapi. Hiyo kila tukikutana, kila ninapokuwa pamoja, akili inataka, mwili hautaki. Inaniumiza sana.
Nisikilize mpenzi wangu, mimi nakupenda sana, tena nakupenda kuliko hata mume wangu. Ndio maana muda mwingi napenda sana kuwa na wewe na kutafuta ili tuwe pamoja. Kiukweli siwezi kabisa kuwa mbali na wewe, lakini hili swala linalokukuta halikuumizi tu wewe, linaniumiza hata mimi. Lakini kipenzi, usijali, leo nimekuja na suluhisho la tatizo lako.
Love Box, Kisasi cha Siri. Moyo umejaa.
Thomas, ni mara nyingi sana umekuwa ukiingia na kutoka. Sijawahi kuona ukiingiza mwanamke.
Ni wazi kuwa appointment zako huwa zinakwenda vibaya.
Nadhani una taaluma ya kazi yako. Sio kila mwanaume anayeingia gesti ana mke au hawala wa kutoka naye.
Lakini ninavyojua watu wengi sana huja hapa na kujificha wakiwa na wapenzi wao, wanafunzi na hata wadada wanaojiuza. Lakini hii kwako ni tofauti. Unaonekana una maumivu. Natamani kama ningepata fursa hata kidogo tu kuongea na wewe.
Hayo unayoanza ni ya mshauri nasaha, mke au mshauri wa familia, lakini wewe ni mhudumu wa gesti tu, usiingilie majukumu yasiyokuhusu.
Thomas, usiku bado ni mrefu sana. Ukinihitaji, nipo kwa ajili yako. See you.
Kevin. We Kevin. Kevin. We Kevin. Kevin. We Kevin. Kevin.
Love Box.
Kevin.
Kisasi cha siri.
Kevin. We Kevin.
Moyo umejaa.
Umekuta nini?
Love Box.
We, madam, unaenda wapi? Mmeingia wawili chumba kimoja, alafu inakuwaje utoke peke yako?
Mbona roji yenu na masharti kiasi hicho?
Sumu ya hisia
Kwamba mkiingia wawili mnatakiwa kutoka wote kwa pamoja.
Hiyo ndio sheria ya hapa. Wewe unatokaje peke yako?
Mapenzi ni kama kivuli,
Inaonekana kuna kitu hakiko sawa.
Kitu gani?
yanakuandama mchana, usiku yanakupotea.
Au kuna kitu umekifanya. Hebu rudi ndani. We madam, nakwambia rudi ndani.
Love Box, mwanga wa uba na giza la wivu,
Au umemwibia mkaka watu, sio?
Kuiba?
Sikiza nikwambie, kama mmezoea kufanya mambo ya ajabu kwenye gesti zingine ni huko huko. Sio nini?
yanalipuka moyoni mwako tu.
Twende ndani.
Love Box, kisasi cha siri.
Moyo umejaa sumu ya hisia zenye siri. Love box,
Umeua.
Yanakuandama mchana, usiku yanakupotea pole pole. Nilipokutana na wewe, moyo wangu ukajua upendo wako unanibeba kama bahari ya moto. Wewe ni the good wife, roho yangu ya kutaka, moyo wangu umechagua.
Mary, mke wangu, nimefurahi umefika asubuhi ya leo.
Wewe ni the good wife,
Natamani tushinde wote kuanzia asubuhi
unanipa mwanga,
mpaka jioni, maana
mapenzi yako
nimekumisi sana.
ni dawa moyo wangu. Wewe ni the good wife,
Kwa nini? Ni mwezi sasa mzima umepita, hujanitimizia haki yangu.
Thomas, nachoka. Mwanaume anatakiwa aangalie majukumu yake. Uangalie familia yako, maisha yako na kesho yako. Saa hizi ni asubuhi. Wanaume wenzio wameamka, wanaenda kutafuta riziki. Wewe uko humu ndani, mapenzi, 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 mapenzi. Mimi ni mwanamke nachoka. Mpaka nashindwa kuelewa. Unanipenda mimi au unapenda mwili wangu?
Mary, nisikilize, unajua nakupenda, ni wajibu wako kunitimizia haki yangu ya ndoa. Naomba nikuache nikafanye hiyo kazi ulioniambia, yamkini baadaye utakuwa sawa, walau tufurahie tendo kama siku yetu ya kwanza. Nakupenda sana mke wangu.
Wewe ni the good wife, roho yangu ya kutaka, moyo wangu umechagua, hakuna mwingine kama wewe. Ni the good wife.
Kevin. Yule dada ni kiboko. Kakupa vitu mpaka umezimia. Yule ni wa heavy duty, show yake. Yaani kula ushibe. Ukuta pesa umelipa na bado ukazimia. Angalia, utakuja kufia kifuani. Aibu.
Tokea siku njema.
Meli, rudi ndani.
Yaani
Meli, sitaki maneno, rudi ndani.
nimesema mimi siendi.
Twende ndani.
Siendi.
Samahani. Samahani kaka, naomba msigombane. Naomba msigombane. Dada, naomba uende ndani, msikilize mmeo. Hapa mnagombana, kila mtu anapita huku na huku anawaangalia. Mnajizalilisha. Kaka,
Katika wanaume na wewe ni mwanaume. Yaani wewe unaweza nikamweka kwenye kundi la wanaume?
Wewe vipi?
Shoga yangu, nimetoka kijijini usiku huu. Nimefika giza sana. Hivyo nilikuwa sina pa kwenda. Hivyo nikaona bora nije nilale kwako. Kuna mtu natakiwa nikutane naye kesho.
Kwani wewe mwenzangu, hujui kama mimi nimeolewa?
Najua Esther.
Sasa unataka mume wangu mimi anifikirie nini? Akute namuingiza rafiki yangu usiku huu.
Sasa ningeenda wapi? Esther, unanikataa eh?
Yanakuandama mchana, usiku yanakupotea pole pole.
Unanikataa eh? Hmm? We Esther, unanikataa eh? Sema. Unanikataa?
Ukijaribu kuyaficha yanaripuka moyoni mwako tu.
Wewe vipi?
Love Box, kisasi cha siri, moyo umejaa sumu ya hisia zenye siri. Love Box, mapenzi ni kama kivuli, yanakuandama mchana, usiku yanakupotea pole pole. Love Box, mwanga wa huba na giza la wivu, ukijaribu kuyaficha yanaripuka moyoni mwako tu. Love Box, Love Box, Love Box, kisasi cha siri. Love Box, Love Box, mapenzi ni kama kivuli.
nimekuja kufahamu kwako, lakini pia nimekuja kulala hapa.
Unajisikia maneno naongea?
Love Box,
Hiki kitanda ni cha mimi na mke wangu tu, na niliacha milango wazi kwa ajili ya mke wangu, sio mtu mwingine yoyote. Nikwambie kitu, hata kule kazini kwako sijawahi kutamani, sijawahi kuwa na hisia na wewe, sijawahi kuwa na kitu chochote kinachoashiria mimi kukutamani wewe. Siwezi kulala takataka kama wewe.
giza la wivu,
Naomba utoke nyumbani kwangu.
ukijaribu kuyaficha yanaripuka moyoni mwako tu,
Sitoki. Najua una ugomvi na mke wako, so ninalala hapa.
No, naomba utoke nyumbani kwangu.
yanaripuka moyoni mwako tu. Love Box, mwanga wa huba na giza la wivu,
Kwa usalama wako naomba utoke. Nitakuzalilisha.
Tutakuwa wawili tu, so utanizalilisha.
Esther, hamfanyi.
Kwani wewe rafiki yangu una shida gani?
Wanasemaga ukiolewa shaiti ulale bila nguo. Sasa ona wewe umelala na mavitenge hivi hivi, umelala na mshati, huoni kama unamnyima mwanaume wako?
Acha kunizalilisha. Kukuleta hapa sio sababu ya kunikomesha mimi. Eh?
Basi na wewe ukianzaga kuongea unaongea.
Dada, nilikuwa naomba ongee na mama. Mimi nataka kuolewa, nimepata mchumba. Alafu mimi hapa mjamzito.
Hivi wewe Sara, unachokiongea unajielewa? Hivi ni masikio yangu tu au ndo unamaanisha hiki kitu unachoniambia? Kumbe dunia haina huruma. Umeshawahi kufikiria kule wazazi wanavyoishi? Umeshawahi kuangalia mimi maisha gani ambayo napitia hapa kukuhangaikia wewe mpaka uende shuleni Sara? Leo ulikuwa kuniambia mimi ujinga kama huu? Aise.
Dada nawe hautaniwi.
Umeanza lini utani na mimi mpaka unitanie?
Mimi kule chuo kuna mchumba nimepata, ana hela. Sasa alikuwa ananishawishi nipate mimba kabla hatujaoana. Mimi ndo nikaja kwako kuomba ushauri. Sasa kama hivi unanipiga nitakwambia na vingine dada kweli.
Hivi ulisema kutoka hapo naenda wapi vile?
Shoga yangu, mwenzako kuna danga la Kiarabu. Nakwambia nilikuwa nawasiliana nalo kwenye simu. Sasa ndio likaniambia tuje tukutane huku. Unaona? Ndio maana nikaja kulala hapa, na nikitoka hapa manake nalitafuta. Najua ni wapi lilifikia, alafu ndo naenda.
Shoga yangu. Mwenzangu. Ifike mahala uache.
Sasa hizi mimi kwa majina naitwa Kelvin, na najua maneno naweza kaongea hapa kwa namna yoyote ile anaweza kaenda kuuzi. Nisamehe tu brother. Ukweli ni kwamba mimi nampenda sana Mary. Nampenda Mary kiasi kwamba niko tayari kwa lolote lile. Niko tayari hata kufa kwa ajili yake.
Moyo umejaa
Na yote kwa sababu naamini hata huko nitakakoenda nikiwa nimefariki, naamini nitakuwa na yeye tu.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Kelvin.
Kelvin, Kelvin, Kelvin. Mbona miongoni mwa wanaotoka na mke wangu we haumo? Mambo yenu huwa mnafanyia wapi? Kwenye mapagala,
Love Box,
vichochoroni
mwanga wa uba na giza la wivu,
au kwenye vichaka?
ukijaribu kuyaficha yanaripuka moyoni mwako tu.
TV humu ndani. Sioni kabati. Sioni baadhi ya kochi humu ndani. Unaweza kuniambia viko wapi?
Kwa kifupi, sikutaki. Sawa eh? Sikupendi. Sasa basi, ngoja nikupashe. Hivyo vitu vyote unavyoviulizia nimevibeba, nimeviondoa, nimevipeleka kwa mwanaume mwingine naenda kuishi naye. Nimechoka kuishi na wewe. Sikutaki. Nimepata mwanaume mwingine. Yaani kilichonileta hapa, nimekuja kuchukua begi langu na kuondoka.
Mary. Mary, ulikuja humu ndani hauna kitu. Na itabidi uondoke hivyo hivyo. Usiniletee habari za kuniambia kwamba umeondoka na vitu vyangu humu ndani. Huyo mwanaume akuchukue kama nilivyokuchukua kwenu. Ninahitaji vitu vyangu humu ndani.
Unasema unanipenda, lakini roho inanidanganya.
Tena haraka iwezekanavyo. Nenda wapi? Ndani.
Good wife, moyo wangu umechoka, umenipa wivu na hasira za kubeba. Good wife, penzi limevurugika, unasema unanipenda, lakini roho inanidanganya.
Nashukuru sana mume wangu kwa kunichagua. Kiukweli najiona nina bahati sana kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu waliopata mwanaume bora sana. But kuna kitu hakijakaa sawa.
Kitu gani?
Vipi kuhusu kazi?
Nataka supermarket au nataka hotel? Nataka nini mke wangu? Sema.
Haujanielewa.
Yes.
Sina maana kazi yangu mimi.
Ndiyo.
Namaanisha kazi yako wewe.
Ni miaka 3 imepita toka mke wangu afariki. Uliniambia utanipa fidia. Sasa hivi wewe maisha yako yanaenda. Leo hii unapata mafanikio, unaishi vizuri, haujanifidia hata mia.
Unataka fidia? Yaani mke wangu.